Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Bwana, sisi tunaubuzano ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji Soda ya Ngeni, asanteni sana na pia nawapenda sana, ila msisahau kusubscribe ili tuendelee kupata masomo mbalimbali kutoka kwa Soda ya Ngeni. Asanteni sana. Leo nimewaletea bado na inasherehesho la kitambaa chetu cha kiumbe huyu ambaye anaitwa Khatmir. Kuna Khatmir, kitambaa hichi ambacho niliwaambia ni kitambaa ambacho nita kitoa kwa pesa kidogo, shilingi 25,000, lakini ni kitambaa ambacho ni mjarabu sana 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 katika masuala ya ulinzi, kinga, mvuto, mahabati na kila kitu ambacho ni kizuri kizuri, inshallah taala. Na pia bila kusahau ili rishadi ili la Soda Ngeni, ili rishadi ili utaliona linalikatibita usoni, umeona, kwa shilingi 25,000 niliwaambia. Kwa pembeni hapa utamuona yupo Soda ya Ngeni mwenyewe, alafu huku nyuma kuna kitu fulani ambayo ni jadid. Asante sana. Lakini bila kusahau tena mada kubwa kabisa ya leo ni pafyumu hii hapa ya maajabu. Pafyumu hii ni pafyumu ambayo ni pafyumu ziko mara mbili. Pafyumu hii nyeusi ni ya kiume, hii njano ni ya kike, ambazo pafyumu hizi zinafanya kazi nyingi sana. Pafyumu hii ina mvuto, pafyumu hii ina mambo ya kuvuta njozi, lakini kikubwa kabisa katika pafyumu hii ni nini nasema ni kuita viumbe, kuita viumbe. Na viumbe wa aina gani? Hapa inasema, anasema dead code, kodi ya walio dedi wakaenda ahera kule mbinguni kwa Baba. Umeona sasa kodi yao iko wapi? Inapatikana katika pafyumu hizi. Pafyumu hizi ukiangalia vizuri hii pafyumu utaiona jinsi ilivyo, utapata jibu lake kabisa kwamba ni pafyumu ya aina gani. Na pia vile vile katika pafyumu hii unaweza ukaitumia kujifungua maruhani wako, kujifungua viumbe wako ambao unaona kwamba wako tenge tenge kidogo. Pafyumu hii ina somo moja refu sana. Pafyumu hii ina nguvu mara 18 ya Cobra. Pafyumu hii kwa wewe mwenye pete unaweza ukaitumia ikaamsha. Kwa wewe mwenye fimbo ya salabanda unaweza ukaitumia ikaamsha. Na pia pafyumu hii unaweza ukaitumia ukajipilizia namna hii, ukachukua pafyumu hii ukapuliza mkononi, puliza mkononi namna hii, kisha puliza mkononi namna hii, alafu ukasema maneno yako, unataka kuota nini, unataka kumwona nani, na nani aje, alafu ukakadimija kwenye uso namna hii. Umeona? Na hata shati lako namna hii unaweza ukalipulizia, uone jinsi gani utakavyoweza kupata nguvu za kiroho. Unajua ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja, hakuna mtu ambaye anaweza akakwambia ana uwezo wa kukupa mali, utajiri na kila kitu kama spirit yako haitaki. Kuna wengine unakuta anasema anasubiria hela ije, utakufa na njaa au utaolewa. Fanya juhudi ya kufanya shughuli zako, na pia kisha vile vile wahusishe viumbe wako. Perfume hii ukichukua ukapiliza ukajipakaza mkono mzima, au ukapuliza kwenye vimaji kidogo, kama labda kikombe kimoja hivi, puliza puliza katika yale maji, halafu nuia unavyotaka, halafu jipakaze jipakaze, hakika utaona maajabu kabisa. Perfume hii original yake, ili kuweza kuitambua, ukifungua tu katika ina viboksi viwili, ndani kuna kiboksi na nje kuna kiboksi, lakini kiboksi cha ndani kina pentagram. Kiboksi cha ndani ukifunua tu boksi cha kwanza cha juu, cha ndani utakiona kina pentagram ya kichawi. Imo pentagram ambayo imezungushwa mara mbili. Pentagram hii ambayo utaitumia wewe kama unataka kuweza kuita mzimu wako, roho wako, basi utazungusha ile pentagram, kisha zungusha ile pentagram kwa kutumia chumvi ya mawe, kisha utakaa ndani ya hiyo pentagram, kisha utaanza kuita kiumbe unayemtaka. Wakati huo umejipiliza mwili wote haya mara mpaka kwenye nyayo, halafu kisha nipe mrejesho, utaona maajabu kabisa ya pafyumu hii. Pafyumu hizi hakika tafuta popote pale huwezi kuipata. Tafuta popote pale huwezi kuipata. Mimi nimechukua hizo nilizokuwa nimeagiza mpaka mwenyewe nikasema niliagiza boksi ziko boksi 28 mpaka pesa ikapungua kwa bei yake jinsi ilivyo, lakini nilizichukua zote. Na ukiangalia hii perfume hii haijaandikwa imetokea made in wapi, haijaandikwa made in wapi. Umeona, haijaandikwa made in wapi, imeandikwa tu expired date na expire mwaka 2000 na hizo na 27, umeona, mpaka 26 mpaka 12 hizo huko, umeona. Alafu nikaandikwa made in POD. Umeelewa hapo? REF 1449. Ubiongeja kuelekele. Umeona soda yake ni anawaletea vitu vizuri. Perfume hii ina mambo ambayo unaweza ukafanya wewe mwenyewe, ukafunga siku zako tatu kwa dini yako yoyote. Kama wewe ni Mkristo, ukifunga hizo siku tatu, sema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bwana we, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nafikiri mmeshajua ni nani huyo, kama ni Yakobo, kama ni Mathayo, nenda kwenye Mathayo 7 utakuta hiyo, alafu unasoma wakati huo usiku, usile kitu chenye roho, halafu uone ni nini utakachokiona. Na kama utachukua perfume hii, this is a perfume. Perfume hii ukaenda katika kaburi la mtu ambaye unahitaji kumuita, unapuliza piu piu kama msalaba, halafu kisha pale kati katika ule msalaba uliopuliza ule pale kati, chukua vimchanga kidogo, halafu njoo vitengeneze kama azma. Funga mkono wako wa kushoto kama kaburi ni la mwanaume, kama ni la mwanamke funga mkono wa kulia, lakini kama ni la mwanamke tumia hii hapa. Hii ndiyo ya kuita roho wa kike. Nafikiri tunaenda taratibu, tunaelewana. Na hii ndiyo ya kuita roho wa kiume, igosha. Asante sana, nafikiri mmenipata vizuri. Somo ni zuri sana, somo linaendelea. Inshallah taala tunaendelea na huyu bwana.